Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, na big announcement ambayo imenifikia sasa hivi kuhusiana na First Lady kutokea WCB, namzungumzia QueenDarleen ambaye of course imekuwa ni surprise hivi na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia kwenye social media. Wishes za kutosha hivi kama zimehusika sana kwa mwanadada QueenDarleen kwa tukio hili ambalo amelifanya la kuweza kufunga pingu za maisha ama kuamua kuolewa. Kumbe bwana, yale alikuwa anazungumza yalikuwa na ukweli ndani yake, zile kuguess na nini kwamba inawezekana baby mama ana ujauzito na mambo ya ndoa ambayo yalikuwa pia anazungumzwa sasa rasmi, sio siri tena, na hatimaye hayawi hai sasa yamekuwa na full details kupitia hapa. Join na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikia na information hizi kwa urahisi zaidi kwa kusubscribe tu, then baada ya hapo unaweza kuweza kufikia popote pale ambapo utakuwa ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kushare taarifa hizi ambazo zimekuwa zikitake over kwa Bongo, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Well, QueenDarleen of course sasa hivi ama kwa masaa kadhaa hivi ameingia kwenye trend na headlines. Ni mtu pekee nafikiri ambaye pengine kutokea WCB amekuwa hazungumziwi sana. Inawezekana maybe kwa sababu amekuwa akifanya muziki zaidi kuliko vitu vingine, ama amekuwa akifanya kazi zake nyingine tofauti na mambo ya kujihusisha huku kuonekana onekana na sehemu tofauti tofauti. Maybe inawezekana ni sababu mojawapo ambayo inamfanya Queen watu wasimzungumzie sana. Achana na hivyo, kuna wakati ama kuna kipindi zilikuwepo zinazushwa taarifa kuhusiana na QueenDarleen kuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi yeye pamoja na mpiga picha wa Diamond Platnumz, namzungumzia Lukamba Luka Boy, kwamba wapo kwenye mahusiano. Then alikuja akakanusha na kusema kwamba sio kweli, na watu ambao pia walikuwa wanaizungumzia issue hiyo na ilienda viral of course, ili trend na kila mtu alikuwa akizungumzia kuhusiana na Lukamba pamoja na Queen kuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo ilikuja ikawekwa wazi na ikawekwa sawa kwamba ni ukweli kwamba hakuwa na mahusiano ya kimapenzi na Lukamba, na ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu sana na QueenDarleen kama unavyofahamu, lakini pia Lukamba ni mwanafamilia wa WCB. Sasa maana yake ukishakuwa karibu na Diamond Platnumz basi tayari unakuwa mwanafamilia rasmi wa WCB. Haya, wakaja wakaanza kuzungumza kuhusiana na Mbosso pia na ukaribu ambao alikuwa nao yeye pamoja na Queen. Then vyote hivyo vikaja vikawekwa clear kwamba hakuna kitu kama hicho, Mbosso ni mdogo wake. Lakini pia Mbosso alishawahi kuzungumza na kusema kwamba anamheshimu sana kama dada yake na ni mtu ambaye pia yuko naye karibu. Kwa hiyo zile taarifa ama vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa havikuwa na ukweli ndani yake kuhusiana na yeye na mahusiano ya karibu na mwanadada QueenDarleen, First Lady wa WCB. Ikapita hiyo. Juzi kati zilikuja zika trend sana taarifa ama information za kuhusiana na ujauzito ama QueenDarleen kuwa mjamzito. Na kama ambavyo nafahamu, of course ukishakuwa maarufu bana, lazima ukubali skendo pia, ama lazima vitu kama hivyo vinakupitia. Watu lazima watazungumza, kila mtu anaweza kuzungumza kwa the way ambavyo pia anakuwa anafikiria. Kwa hiyo zilikuwepo information zilivuja kwamba QueenDarleen ana ujauzito, though haikuwa inafahamika ni ujauzito wa nani ama ni nani ambaye ni mhusika kwenye issue hiyo. Na Queen alizungumza mwenyewe exclusive kabisa, akaweka wazi mashabiki zake na kusema kwamba hana ujauzito wala hakuna kitu cha namna hiyo ambacho kilikuwa kinazungumzwa, na akasema ni miongoni mwa vitu pia ambavyo havijifichi. Kwa hiyo kama ingekuwa ni kweli basi ingekuwa inaonekana, though kuna wengine walikuwa wanasema kwamba inawezekana ametoa na nini, lakini si kitu cha kweli ambacho kilikuwa kina Zungumzwa. Kwa hiyo mwenyewe aliclear hiyo issue ama aliweka fresh hiyo issue na mambo yakaeleweka. Kwa hiyo kila mtu anafahamu kwamba Queen ni kweli hakuwa na ujauzito, na kuna wakati alishawahi kusema kwamba yeye yuko single na hayupo kwenye mahusiano na mtu yeyote kipindi cha nyuma kidogo. Kwa hiyo watu wakawa pia wanaunganisha unganisha matukio na ukilinganisha kwa namna Queen ambavyo amekuwa na behave, ambavyo nilikwambia sio mtu ambaye ana matukio mengi ama sio mtu ambaye anafanya vitu vingi, maybe kwa sababu yuko busy na shughuli zake nyingine ama anafanya kazi nyingi za muziki, sifahamu, inawezekana ikawa ni hivyo, lakini ni miongoni mwa watu kutokea WCB ambao hawazungumziwi sana, ukimtoa Diamond Platnumz ambaye nafikiri yuko mstari wa mbele sana kwenye kuzungumziwa, na yeye mwenyewe analijua hilo kwamba usipomzungumzia yeye basi utazungumzia watoto wake, usipomzungumzia watoto wake basi utazungumzia lebo yake, usipozungumzia lebo utazungumzia wasanii wake, yani ili mradi tu mzungumzie Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndo baba yao, na of course vitu vingi sana vimekuwa vikihusika ama amekuwa akitwishwa mizigo ya lawama na skendo kibao ambazo zimekuwa zikiendelea, na ukishakuwa maarufu ama Farid Kubanda anamzungumzia Fid Q, anasema kwamba usupastar ni mzigo wa mwiba, ukiubeba tu unaumia. Kwa hiyo ukishakuwa maarufu lazima vitu kama hivi kukute, ama lazima ukubaliane na vitu kibao ambavyo vinakuwa vinatokea. Well, sasa Queen mwenyewe ameweka wazi kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mahusiano yake, lakini pia ndoa kwa ujumla. Na nafikiri hii itakuwa bless na maybe WCB inawezekana wakafunga mwaka vizuri, ama watakuwa wanafunga mwaka vizuri kwa watu wawili sasa wameongezeka kwenye idadi, kwa maana kwamba Liza ambaye ni producer kutokea WCB, kama wiki moja hivi imepita alivuta jiko kwa maana ya kuweza kuoa, akaingiza mama ndani. Lakini leo pia taarifa za QueenDarleen ambazo zimethibitishwa kwamba na yeye ameolewa. Kwa hiyo familia inazidi kukua na wanazidi kupata baraka. Kwa hiyo mwaka unafungwa vizuri kwa kufunga ndoa ama kwa mtu mwingine pia tena kuweza kuolewa ndani ya familia ya WCB. Simba vipi mzee? Ulituambia tokea mwaka jana, lakini mwaka huu pia ukasema kwamba mwezi wa pili ungefunga harusi ama ungefunga ndoa, though hatujaona kitu cha namna hiyo. Anyway, tusubirie tuweze kuona kuhusiana na ndoa ya mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kupitia kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii especially kwenye Instagram, ikiwemo pia watu wa karibu wa QueenDarleen, lakini pia wanafamilia wa WCB wamemuish ama wamemtakia kila lenye heri kwenye siku yake hii muhimu sana baada ya yeye kuweza kufunga ndoa. Mapicha picha yako sana kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram, ukipita huko utakutana nayo. Mwasiti Almas, namzungumzia Mwasiti, aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameandika hongera mwanahawa, sasa unaitwa Mrs. Alafu akuandika ni Mrs nani, alafu akaweka vimoji vya love, then akaandika umependeza mwenyewe wewe. Haya, alafu akamalizia ku mention QueenDarleen, alafu akaandika na kupenda swahiba wangu OG. Huyo ni Mwasiti, ndivyo ambavyo amemuishi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa mwingine ambaye amemuishi pia ni dada mkuu, aweza kusema hivyo, mwingine wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, miongoni mwa watu maarufu sana, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pia amemtakia heri QueenDarleen na ameandika hivi: Bi harusi wangu, Mungu hamtupi mja wake. Siamini wallahi, shemeji kila siku na mpanga, leo kafanya kweli. Mungu akudumishe ndoa yako ndugu yangu. Da, ningekuwepo jana ningelia sana. Then akaweka vimoji vya mtu ambaye ni eti vya mtu emoji ya kulia, alafu akaendelea kuandika shemu, umenisha sana. Then akamention QueenDarleen na mwita tulia ndugu yangu, mpende mumeo, ndio rafiki yako huyo ndugu yako. Ndivyo ambavyo ameandika Esma Platnumz. Then akamalizia kuposti posti nyingine akaandika hivi: sijui nilie jana nimekosa, ila tunarudia, hongera sana ndugu yangu, dada yangu, Mungu akubariki katika ndoa yako, akuepushe na husda za Walimwengu. Yani da, Mungu ni mwema, shemu langu na kupenda, sina cha kusema wallahi. Then akamention QueenDarleen, alafu akaandika jishebedue wa kuone, alafu akamalizia kuandika riziki mafungu saba. Huyo ni Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, ambaye aliandika hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa naifunga hii peji na posti ya Queen mwenyewe ambaye amethibitisha kwamba rasmi yeye ni Mrs kwa sasa hivi, na akaposti picha akionekana akiwa kwenye mahaba mazito na of course hagi kubwa nini, lakini pia kisi kubwa ambayo linaonekana pichani, then akasindikiza na caption ambayo ameiandika hashtag alhamdulillah, then akaweka emoji ya love, alafu akaandika official Mrs Isihaka, then akamaliza kwa kuandika emoji ya love ama akaweka emoji ya love. Kwa hiyo rasmi QueenDarleen ni Mrs Isihaka sasa hivi, ni mtu ambaye ameingia rasmi kwenye ndoa takatifu ambayo imepitishwa ama ambayo imeweza kufungishwa. Kwa hiyo kila lenye heri tumtakie ama tunamtakia kila la heri kwenye maisha yake ambayo ameingia mapya, anaweza kusema hivyo, na wengine ambao pia wataingia ama wengine ambao pia wanatarajia kuweza kuingia kwenye maisha mapya ya ndoa. Una chochote ambacho unatamani kuweza kukiandika ama kumwambia QueenDarleen kwa pamoja, basi ni ruksa pia kuweza kushare hapa kupitia kwenye sehemu ya comment, then mimi nitapitia alafu nitafanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Lakini kuwa wa kwanza kuweza kufikiwa nazo hizi kila siku na kila wakati information zote za hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Nafahamu utakuwa na chochote kingine ambacho maybe unatamani sana kuweza kushare na mimi private. Simple sana, ni cheki kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter na Instagram pekee. Natumia jina moja ama napatikana kwa jina la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Bwana, muombe Mungu sana alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.